Harmonize yupo kumnyoosha Kajala Masanja. Yani since Kajala ameanza kuweka stori za Harmonize public, namna ambavyo eti aliregret kuwa na mshikaji, namna ambavyo Paula alikuwa haamini relationship yake, ndio time ambayo Harmonize sasa hivi anamnyoosha huko Marekani. Kuna baadhi ya watu wanasema Harmonize bana kaamua kutuonyesha pia rangi yake ya upande wa pili. Unajua, nikukumbushe kitu tu wakati nakurudisha kwenye story ya Harmonize na kile ambacho kinaendelea huko Marekani, yeye pamoja na Bebezi. Yaani Harmonize bana sasa hivi ni jamaa ambaye anatuchanganya sana. Unajua kwa nini? Najua pia utakuwa unanielewa kwa sababu juzi Harmonize alitujuza kwamba amepata mbebe wake kutokea kipande cha Burundi, eh? Kama nitakuwa sikosei ama ilikuwa Rwanda ile. Bana Bishosti ambaye tulielezana sana hapa Port Chamber. Sema hii story kama ikosa, mimi nikupe mapole mengi sana. Bana Makonde yuko zake Marekani, ila sasa hivi Harmonize na hawa watoto pia wenye mijishepo mikubwa mikubwa, ni kama amemroga hivi. Mimi sijui bana, ila inaonekana jamaa kama anawaaminia sana. Inatushangaza mimi na wewe, ndio maana pia baadhi ya watu wanasema anachokifanya Harmonize sasa hivi ni kumjibu pia Kajala Masanja kwa vitendo. Yaani kama Kajala sasa hivi analia anaumia, basi yeye anapigilia msumari pale pale. Wewe umepata nafasi pia ya kutazama reality show ya Kajala Masanja kupitia TV ambayo inaonyeshwa, sitoitaja jina hapa kwa sababu sio kazi yangu kuifanyia kazi hiyo jambo. Umekuwa unaitazama kile ambacho kinaendelea kupitia TV hiyo na kile ambacho amekuwa anaelezea Kajala Masanja, namna tu ambavyo anaumia sana ni yeye kumrudia Harmonize. Mimi mwenyewe huwa nawaza tu kwa sauti, hivi ilikuwaje kwaje Kajala, ni ndo upofu mapenzi au mali zilikuchanganya zile range na nini? Kusikia range mbili zote ni Kajala, kuna 1 and 2, kuna do wewe kuweza kweli. Kuna ngoja nimfuate Baba Tombomba alafu tuone vitu vinakaje kaje, lakini leo imefikia time eti Kajala bana anajutia kinoma yeye kurudiana na Harmonize, lakini pia ameweka wazi namna ambavyo hili jambo lilimuumiza mwanawe Paula. Yani Paula anasema da, best friend zangu watanionaje mimi eti mama yangu nimeishia bebe mimi na mama yangu mzazi, kwa sababu unakumbuka pia kuwa Harmonize moja kati ya jambo kubwa ambalo alilifanya hiyo time ni kuonyesha utupu wake kwa Paula mwanaye pia, kwa sababu alikuwa anatoka na bi mkubwa, so Paula ni kama mwanaye hivi. Hapa ndo takubali pia kwamba mtoto wako bana ni yule tu ambaye ametoka kwenye mbavu zako, yaani ndo unaamini mwanao, lakini mtoto wa mwanaume mwenzako ni mtoto wa mwanaume mwenzako na itabaki hivyo. Ndio maana ilitokea pia Harmonize akaamua kutoa utupu na kumuonyesha pia Paula. So Paula ilimuumiza na kwa story ambazo amekuwa anazizungumza pia Kajala kwamba Paula ilimuumiza sana kwamba umewaza nini mama, kwa sababu ni kama unanitia aibu hivi, mwanaume ambaye alinitaka mimi alafu unakuja tena unarudiana naye, na hivyo ndivyo unafahamu pia kwamba jamaa alifikia time ya kunionyesha sehemu nyeti. Bana Harmonize yuko Marekani sasa hivi, juzi tulikusogezea story yeye na mubebezi wake mwingine huko akiendelea kuenjoy. Yaani kila time ambapo Kajala anaelezea sana ni hiki kipindi kikiruka Kajala akimuelezea vibaya Harmonize. Harmonize anachokifanya anakusogezea video akiwa na mubebe. Jana kuna hii video ambayo alikuwa anamrekodi huyo mtoto wa kike, moja kati ya mabebe wazuri pia, akimuuliza pia kwamba who is your husband, na mtoto anasema anaitwa Harmonize Konde Boy. Da bana, tumetoka Burundi huko sijui Rwanda, sasa hivi tuko zetu United States tuna enjoy. Yaani bana anasema kazi ni nzito kweli kweli. Lakini pia hii ni time ambayo huenda Konde anampa ujasiri Kajala wa kuona da kweli mimi nilikuwa right sana kuondoka kwenye maisha ya ujamaa, kwa sababu jamani kama drama zimekuwa mingi sana mingi sana. Just imagine in a few time Harmonize ametuonesha wanawake kama wawili watatu tofauti, wanamkumbuka sishikiki. Bongo bana, kama mbele tu, maisha yanaenda kasi sana. Unajua nini? Acha mimi nikuachie nafasi unitumie kile ambacho unakihold kwenye hiyo kichwa yako, alafu tutakuwa tunaenda sawa. Wewe niandikie tu kile ambacho una feel like now, alafu itakuwa inapendeza kinoma noma. Hizi hapa kodi zinaitwa Hot Chamber, mimi naitwa Samba, yani HOT ndo wana wanaitaga hivyo. Chamber ndo chama ambalo mimi baadaye tukigumiana hapa itakuwa inapendeza kinoma. Niko promise tu moja kati ya jambo kubwa ambalo hutaki kulikosa basi ni habari ambayo inafuata kutoka hapa Hot Chamber. Kaa karibu, close au vipi? See you next time until we meet again. Mimi naitwa Samba and ciao.